Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.
Padri alofungisha ndoa ya Stamina pamoja na mkewe ameweza kuwaita, amesema kwamba sio kitu kizuri kwa sababu wa Katoliki kwamba wanaamini kwamba ndoa ya mwanamke mmoja na mnatengana tu endapo kifo kitakuwa kimewatenganisha. Amewasihi kwamba wasifanye kitu ambacho tayari kiko kinaendelea katika jamii na kisiendelee kukua, na amewaasa kwamba wasiweze kuingia katika mahusiano mapya kwa sababu inakuwa watakuwa wamemkosea Mungu na ni dhambi kubwa, ambapo kwa ndoa ambazo ashaye kufungisha yeye ni ndoa ambayo anashangaa imechukua takribani mwaka mmoja, kwa sababu ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 5 ndio ilifungika ndoa hiyo hapo. So washikaji wamesema kwamba wakae chini wafikirie na usuluhisho unaendelea, so chochote kitachoenda ku happen pia tutaendelea kukijua. Lakini mke wa Mabesti pia baada ya Mabesti kupita pita sana, ikaonekana anamchafua chafua sana media nyingi kwamba inaonekana mwanamke ndio sababu ambaye anakwenda kwa jina la Lisa kwamba ndio sababu ya wao kuachana. Amesema kwamba issue ya yeye na Mabesti kwamba Mabesti alimkuta Lisa akiwa bado ni mdogo mwenye umri wa miaka 19, na miezi miwili tu baada ya kuingia katika mahusiano naye Lisa aliweza kupata ujauzito ambapo familia yake na Mabesti haikujua. So familia ya Mabesti haikuwa tayari kwa Mabesti kuishi na Lisa kwa sababu tayari kulikuwa kuna migogoro kati ya Mabesti na familia yake. So issue kama hiyo hapo ilipelekea mpaka Lisa kupitia magonjwa mbalimbali ambapo wanajamii wanajua mpaka kuchangisha michango na nini, na ni issue ambazo Lisa alikuwa anamwambia Mabesti azifanye, lakini Mabesti akawa kama hayuko tayari. Lakini Lisa alikuwa anatumia akaunti za Mabesti kuomba misaada mbalimbali, kuandaa show kwa ajili ya kupona. Issue kubwa alikuwa anaumwa, alikuwa akienda hospitali haionekani, ikaonekana kwamba ni fekeche kutokea upande wa ukweni. Yaani Mungu alimbless akapona kutokana na watumishi wa Mungu alimuombea. Baada ya hapo ndugu na familia ya Mabesti haikupenda wala haikuwa tayari kwa ajili ya mahusiano yao. So ikaonekana kwamba so kesi sodeni akaweza kuachana naye. Lakini pia 16 ni mdogo wake na mshikaji mmoja atakwenda kwa jina la MSB, ambapo tayari sasa hivi ni marehemu, ambaye alikuwa anawakilisha kundi pia la washikaji kutokea Dodoma. Kama vipi nataka kwenda nawe, ni mshikaji ambaye ni kaka yake na 16. So baada ya kumshikaji kutangulia mbele za haki, 16 amebaki anaendeleza kipaji cha kaka mkubwa. Bana, kwa siku ya leo si hatuna mengi.